Brother, how are you?
Kaka, habari yako?
Habari yako?
How are you?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Kwa mlo nani Ngusero?
Umetokea Ngusero?
Ndiyo.
La bala. Mimi nije tu. Si haiko hivyo.
Eh?
It's not like that.
I say, Ungetokea Ngusero ungepigwa vita namna hiyo?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eti jamaa wangu. Unapigwa vita jamaa wangu vibaya mno.
They're striking you.
Sana.
Hawakutaki uwe hivyo.
They don't want you to be that way.
Baba yuko wapi?
Where's your father?
Alishafariki.
Alifariki wapi?
Mwanza.
Bana, umetokea mbali jamaa wangu.
Yes.
Sasa nisikilize basi mjomba.
Listen.
Niangalie kwanza.
Sawa.
Look at me.
Kwanza, sorry.
First, Pole.
Unafahamu?
Hapana.
Do you know him?
Kabisa. Sasa umefikaje huku?
How did you arrive here?
Nilisikia tu na habari zako.
Ulisikia tu.
Ndiyo.
I just heard.
Natamani sana unielewe mimi ni mtu wa namna gani, kwa sababu kuna watu wanakupiga vita
I just wish for you to understand what kind of person I am. Because there are people
Sana.
sana, na wanakupiga vita mpaka kwa kutumia mazingira ya mwili kabisa.
who are waging a war against you. And they've even
Kweli.
Eh?
waged a war through physical.
Ni kweli.
Wasichotaka ni azma yako itimie.
What they don't want is for you.
Chanzo ni nini?
What is the source? The source is the origin
Chanzo ni asili uliobeba bila wewe kujua.
that you've carried without you knowing.
Na hii asili imekuzuia.
And that origin has blocked you.
2015
2015.
kuna kitu kikubwa sana kilikuwa kitokee kwako.
There's something great which is supposed to happen.
Sawa.
Kubwa sana.
Sawa sawa.
Great thing.
Unanielewa vizuri?
Do you understand?
Ndio.
Kikubwa sana ambacho kingekutambulisha
A great thing that would have introduced in the midst of
katikati ya watu wakubwa kwenye hili taifa.
Sawa sawa. Sawa.
in this nation.
Lakini ikanywea.
But it just shut off.
Yeah, ni kweli. Kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
There is something against you from your family.
Kuna kitu kinyume na wewe kwenye familia yako.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand?
Sawa sawa.
Hiki kitu kilichoinuka kimeinuka kutimiza azma.
This thing that has risen, it has risen to
Sawa sawa.
Imeinuka kutimiza
fulfill
Azima.
azma ambayo imemchukua baba yako.
that which has taken your father.
Baba yako alipoondoka kuna mamlaka aliacha juu yako.
When your father went, there's something that was left
Ni sawa.
Eh?
Sawa sawa.
on you.
Na hiyo mamlaka inakudai urudi nyumbani kwenu.
And that authority wants you to go back home.
Ndio.
My Lord,
Such man of God, the voice of solution.
open your heart.
Fungua moyo wako.
Kwa sababu hapo uliko uko 50-50.
Because you're 50-50 where you are.
Analikubali na alikubali, yani ananitafuta. Huyu jamaa yupo.
He's still seeking for the prophet. He's not sure.
Ukija kutafiti unipati. Brother,
Ndio.
Kaka, open
fungua moyo wako.
Sawa sawa.
your heart.
Najua mapito yako mengi, lakini mwenye uwezo wa kukusaidia ni Mungu.
I know where you've gone through.
Hata usiponipisha mimi basi mpishe Mungu.
But the one who's able is God.
Sawa kabisa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Okay.
Kuna bomu ulikotoka, na hilo bomu ndilo linalokudai urudi.
There's a bomb where you're from. And that bomb is the one which wants you to go back.
Sawa?
Sawa sawa.
Wewe ni nyota ya utawala.
You are a star. A
Sawa kabisa.
My God.
star, leadership star.
God prophesy.
Waganga wanataka kumrudisha mtu nyumbani.
The witch doctors wants you to go home.
Njoo. Njoo baba.
Come.
Ngoja nijipendekeze. Sasa nifanyaje?
Let me.
Si hata urafiki inanunuliwa.
Then friendship is bought.
Shika ipo.
Hold this apple.
Hata kama uniamini utakula.
Even if you don't believe, you'll eat.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Okay.
Utakula kwa sababu mimi nataka nyota yako irudi.
You eat because I want your star to be restored.
Sawa kabisa.
Nataka nyota yako ifanyaje?
I want your star to be restored.
Irudi. Pastor, naomba nizungumze na huyu jamaa.
Pastor, may I please speak with this gentleman?
Sawa eh? Angalia nafasi yangu alafu muite.
Just call him whenever
Umeelewa vizuri eh?
Sawa
Nataka tuongee
prophet is free.
sawa sawa.
kwa sababu kuna nguvu kubwa ya kijijini kwenu inayokuvuta na kukutengenezea roho ya uadui kwa watu.
There is a great power in your village that is pulling you, that is creating
Ni kweli.
Eh?
enmity amongst people.
Kweli kabisa.
Watu wanainuka wanamuita mpaka majina yasiyofaa.
People are even calling him
Anaonekana labda ni mlozi.
Hapana.
Kuna nguvu iliyoko kule.
Sawa.
There's a power which is there.
Wanatengeneza disturbing ili ufike sehemu uone hawa watu nikiendelea kukaa hapa sitafanikiwa, bora nirudi tu huko.
They're creating situations for you to go back to the village.
Kweli.
Such.
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
And say, Jesus, help me.
Nakwambia hivi, hutarudi.
I tell you, go back.
Amina.
Utashine in Jesus name.
I receive.
You will shine.
Sema nitashine.
Sema nitang'aa.
Nitashine.
Kwa Yesu makofi.
Clap your hands.
Glory to God.
Hata kama hatujuani, mpishe Mungu
Sawa kabisa.
Allow God
akutetee.
Sawa.
Sawa, hii kesi huwezi.
defend you. You can't with this case.
Huwezi, kitu ngumu sana.
It's very hard.
Sawa eh?
It's very difficult.
Wao walichokifanya wao walidhibiti ule uwezo ulio nao.
They've hindered your ability, the ability that you had.
Lengo lao ni urudi ukatimize azma ambayo baba yako aliacha.
Their purpose is for you to go back.
Sawa sawa.
Naelewa vizuri?
Sawa sawa.
Na uendi.
You're not going back.
Amina.
Sema haendi.
Say you won't go.
Na wewe usiende kwa jina la Yesu.
And you don't go in the name of Jesus.
Nasema walioingilia hili waingilie na kwako.
Those who are
Amina.
Waliosimama kwa ajili yake wasimame kwa ajili yako.
Napokea.
Katika jina la Yesu.
I receive.
Jesus.
Kadoza bada.
come.
Brother, mkeo yuko wapi?
Where's your wife?
Anaumwa.
Anaumwa.
She's sick.
Haumwi.
She's not sick.
Anatakiwa atoke kwenye moyo wako.
She's supposed to come out of your heart.
Kwa sababu mmoja wa mtu aliyekupa passion ya maisha ni yeye.
Because the person's heart that has given you a passion of life is her.
Amina, ni kweli.
Haumwi.
She's not sick.
Oh yes. Imefichuka hiyo.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Ay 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 ay. Mimi nampenda Yesu.
I love Jesus.
Oh yes.
Wewe uko kanisani lakini yeye yuko nyumbani.
You're just in church, but she's at home.
Oh yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie mpe Roho Mtakatifu nafasi ya kutawala.
Look at you and say, give Holy Spirit a chance to reign over you.
Nafasi ya kutawala.
Chochote kilichobebwa na mwezi wa 9 lazima kiwe sehemu ya maisha yako.
Anything that is carried by the month of September must
Napokea
Itakuwa sehemu ya maisha
yangu.
I receive it.
yako. Brother, haumwi.
Sawa kabisa.
Ameteseka kwa muda mrefu.
She has suffered for a long time.
Lengo lao ni kumuondoa huyo mwanamke kwenye moyo wako.
Their purpose was to remove her from your heart.
Akishaondoka wakuharibie kwa watu, watu wakuone mchawi hufai, urudi nyumbani kwenu ukimbie.
Once she's gone, for you to be destroyed, people to see you as a witch, for you to go back home.
Ngoma haiendi.
It doesn't go that way.
Wakili kazini, ongeza makofi kwa Yesu. Powerful.
Kamwambie hivi, nimekuletea kinywaji cha uhai
Go tell her, I've brought you a drink
Amina, amina.
na huumwi na kupenda.
of life and you're not sick. I love you.
Hayuko Arusha.
Hayuko Arusha eh?
She's not in Arusha.
Hayuko, yuko Lugalo amelazwa.
Hayuko Arusha.
She's not.
Amelazwa, haumwi.
She's bedridden. She's not sick.
Leo ni leo.
Today is today.
Leo.
Brother unaona hii kichwa?
Kaka, you see this head?
Unaona pale?
Ndiyo, ndiyo.
You see that altar?
Eh?
Ndiyo.
Sio wewe, umechoka.
It's not you.
Kweli.
Umepambana, umefanya kila unachokiweza.
You've struggled.
Yaani huyu jamaa anasubiri msiba.
He's just waiting for your funeral.
Ni kweli.
Lakini uko tayari kumsikiliza Mungu na kumpa nafasi?
But are you ready to give God a chance and listen to him?
Kweli.
Mimi nimekupa hii, pelekee.
I've given you this
Sawa kabisa.
Sawa?
to her, okay?
Sawa sawa.
Na hii mwambie nakupenda.
Tell them I love.
Bado unahitajika kwenye maisha yangu.
I need you in my life.
Ha! Ah! Ongeza makofi kwa Yesu. Ay, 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 ay.
Brother, unapigwa vita, nisikilize mimi.
A chance.
Mimi sikujui.
Listen, I do not know you.
Sawa?
Okay.
Sikujui, unijui au unanifahamu?
I don't know you. You don't know me.
Hapana, hapana.
Or do you know me?
Ulifikaje hapa?
How did you arrive here?
Nimekuja kwa maelekezo tu.
Umekuja kwa maelekezo. Nani amekuelekeza?
Who directed you?
Hayuko mama mmoja alinielekeza.
Aisee, usimsahau.
Don't forget her.
Sawa kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Sasa wewe fanya hivi, achana na 50-50, nyooka.
Do this.
Hata kama unitaki mimi basi beba Yesu.
Even if you don't want me, just carry Jesus.
Sawa eh?
Okay.
Eh? Haya ni maandiko ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sawa
Sawa sawa.
God's writing.
eh?
Amen.
Beba nini?
Amen.
Yesu. Na hapo ni ishara ya kupenda.
Carry Jesus.
Amen, amen.
And is the sign of being loved.
Amen. Maana kuna kipindi ilifikia nitaka niuze nyumba basi afu niongee.
Umesikia? Anataka kuuza nyumba?
He wants to sell a house.
Namjua. Kama huyu Mungu ameingilia kati, anachelewa nini huyu?
Do I know him? If this God has meddled in this situation.
Amka basi na wewe usijui huyu jamaa huyu.
Shtuka.
Mimi nimeshakueleza ukweli, unakaa tu kufanya hivi.
I've already told you the truth and just stand there.
No, kaa hivi.
Oh yes.
Gastu kama kumachale ngumesa.
Be courageous.
Ndio.
Amen.
Glory to Jesus. Powerful.
Brother, huyu mwanamke ni passion kwako
Kaka, this woman,
Amina.
na ni mwanga.
Amina.
she's a light.
Wanamuondoa wakuondoe na wewe ukasimu huko kijijini.
They want to remove her from your life for you to go back.
Amina, amina.
Kimbia haraka kafufue chako.
Please make it quick.
Ongeza makofi kwa Yesu.